Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo. Kama alivyosema Boss Jembe, kwa tunashukuru sana, lakini kabla sijaendelea lolote, ningependa nimkaribishe Manager Beauty hapa wasalimie naye kama nala kwake la msisitizo katika hizo shukrani, then tuendelee na ratiba. Manager Beauty, karibu.
Habari za mchana. Kama walivyotangulia viongozi wenzangu, kwa niaba pia ya Konde Music Worldwide, lakini pia na wasanii wetu ambao wako ndani ya record label yetu kwa sasa, nawashukuru sana kwa sapoti na tunatambua mchango wenu na tunaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine tuko kwa ajili ya kupeana fursa za kupeleka muziki wetu mbali, lakini pia kupeleka kazi za wasanii wetu wote wa Tanzania mbali. Kwa hiyo nashukuru sana.
Unaweza kukuta mwingine anajiunga Tembo kutoka Konde Music Worldwide, Konde Gang, ni jina ambalo watu wengi hasa wanetu wa mtaani wanapenda kulitumia, na kama unavyojua sisi ni watoto wa mtaani na tunabudi kulitukuza hilo zaidi, lakini business name ukituita Konde Music Worldwide ndio utakuwa unapatia zaidi. Leo tutakuwa na machache ya kusema, lakini kabla sijaanza ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari kwa kujitokeza, na mmekuwa mkijitokeza mara kwa mara muda wote ambao tuko tunawaita, mnaacha kazi zenu, majukumu na kuja kuchukua habari. Japokuwa ni hitaji, lakini mimi naamini mngeweza kukataa na kwenda kuchukua habari zingine kwa sababu habari zipo nyingi, lakini mmekuwa mkijitoa kusimama mstari wa mbele popote ambapo tunapokuwa na call kusema kwamba bado tunafanya press conference, mnajitokeza. Kikubwa tunashukuru sana. Lakini pia nishukuru sponsors ambao wametufanya leo tumekuwa hapa White Sand Hotel. White Sand Hotel ni hoteli ambayo inapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, kwa wale ambao hawafahamu. Na kwa bahati mbaya kidogo siku za nyuma kulitokea kama ajali hivi. So hiyo imefanya ukijumlisha na hili janga la corona imefanya kuna baadhi kidogo watu kuhisi kwamba je, pasharekebishwa, lakini kama unavyoona wote waandishi habari mmejionea, ni hoteli ya kimataifa, ni standard ya juu kabisa. So popote ulipo duniani ukitaka kuvisit Tanzania basi hakikisha una book White Sand Hotel. Lakini pia hata wewe mkazi wa Dar es Salaam au mikoani ukifika Dar es Salaam basi hoteli ambayo unaweza kufikia ni White Sand Hotel. So shout out to White Sand Hotel. Mwandishi wa habari, simu yako inaita. Ungeweka silence ili tuendelee vizuri. Ni wewe baba eh? Okay, sawa. Sambamba na hilo ningependa kuishukuru Sayona Twist. Sayona Twist kama unavyojua ni familia yangu and I'm very proud to be a brand ambassador wa Sayona Twist. Kiukweli tulianza nayo taratibu, lakini sasa hivi Sayona Twist imekuwa ni soda namba moja popote unapoenda watu wanaipenda. Kuna ladha tofauti tofauti, kuna pineapple, kuna orange, kuna ginger, kuna coconut, kuna lemon. Yeah. So nikushauri au nikusisitize kwamba endelea kunywa Sayona Twist. Na sasa hivi kuna chupa mpya zenye muonekano wa picha ya tembo kwenye chupa, namaanisha sio tembo wa porini, namaanisha tembo mimi hapa. Ipo kwenye picha ambayo ni sticker ambayo ipo katika bottle yako. So ukiwa unakunywa Sayona Twist ni automatically umetuunga mkono, lakini pia umechangia kiasi kikubwa sana uchumi, kwa sababu Sayona Twist ni kinywaji cha kizalendo cha Kitanzania. Sambamba na hiyo, ningependa kuishukuru CRDB Bank na wamefanikisha hili swala. Ni I'm very proud to be brand ambassador wa CRDB Bank. Lakini pia Mastermind Company, yes, ni familia yetu pia, hizo ni baadhi ya familia, lakini pamoja na wadau wote ambao wamefanikisha siku yetu na tunaendelea kufanya nao kazi kwa pamoja. Kubwa la msingi ambalo limetuleta leo kuzungumza na waandishi habari ni kuelekea katika The Fatherninght Shoppers Plaza. The Fatherninght ni usiku wa kipekee. Najua watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba what the father and who is the father. Mimi sio father. Kuna mwingine ananiambia, kuna shabiki alinitumia message Instagram akaniambia nimejumlisha matukio nimepata picha. Father ni wewe na maisha Sara kashajifungua mtoto kwa mnamtambulisha mtoto. So anyway, so kila mtu anakuwa na opinion zake. So lakini kwa bahati iliyoje leo itafika wakati tutamtambulisha Faza na atakuja hapa mbele yenu. Hichi kiti ambacho kiko empty hapa ndio kiti ambacho anakuja kukalia Faza mwenyewe. So tupate subira, tutamtambulisha, tutamuona, tutazungumza naye. Lakini pia baada ya hapo tutaenda katika ile Father Night ambayo itaanza saa 2 kamili red carpet pale Konde Gang HQ. Lakini baada ya hapo tutakuwa na performance, Father atafanya performance. Lakini kishamaliza kufanya performance kutakuwa na kind of Mzambele, unaenda wapi?
No, bado. Bado. Takia Faza watu wamsubiri bwana Mzombele. Tuna agendas nyingi. So Father atafika hapa, mtamuona na mtazungumza naye, lakini pia mwendelezo wa ratiba yake atatoka hapa, ataenda pale baadaye HQ kwenda kuperform. So kwa wale ambao wamepata bahati ya kupata mialiko watahudhuria, wataona performance, lakini Father atasindikiza na ndugu zake ambao kuanzia leo tunaenda kutangaza rasmi itakuwa ni familia yake, na Father ataendelea kuinspire vijana wengine na wengine na wengine, ili kwa pamoja tuweze kusongesha gurudumu letu la muziki mbele. Lakini tukimaliza kuperform pale tutakuwa na kind of pool party. So kwa wale ambao wamepata mialiko, basi unapokuja ukiwa umetinga suti yako, hakikisha pia umebeba nguo zako za unahitaji swimming costume, eh? Wazungu wenyewe za kuogelea. Kwa hiyo yeah, kwa wale ambao wana mialiko, lakini wale ambao hawajapata mialiko watatazama ile tukio kupitia live TVE Tanzania, lakini tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuhakikisha media zote zinafika pale na zinakuripotia matukio yote kutoka pale Konde Music Worldwide. Na kama unavyojua Konde Gang is for everybody. Tunge wish, tungetamani kuwaalika watu wote ambao wanatusupport, hata wale ambao wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe. Na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa inaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia, na ingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni ajenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kiukweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao. Wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini amekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kiukweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kuisongesha gurudumu letu la muziki moja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Chidi pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy, wasalimia wa Tanzania. Inuka wasalimia wa Tanzania mzee. Lakini pia na Chidi utafuata.
Yes. Shake hands.
Welcome to the family bro.
Shake hands.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Kili Omari, kijulikana kama Kili. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nafurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini Vipaji vyetu, hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tunavyo. Yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama mziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo, uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as
Shida tena.
Okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid.
Baadaye tena tutakuwa na muda wa kuzungumza.
Kikubwa bila kusahau.
Okay. Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Chidi. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu? Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asanteni sana.
Sasa Mzambele unaweza kwenda. Kiukweli mimi ni kazi yetu hapo ambapo kaka zangu ndugu zangu wameishia kwa kusema kwamba sisi si chochote si lolote, tunahitaji sana support yenu, na hata uzuri au vizuri tunavyovifanya visingeweza kuwa vizuri bila nyinyi kuvikazia, kuvipa support ya hali ya juu na kuendelea kutuchagua mara kwa mara, kuendelea kutuweka karibu na Tanzania, lakini pia Tanzania kutupokea na kutupa mapenzi ya dhati na kutufanya sisi tuonekane bora. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha the first born wa Konde Music Worldwide. Maana bro, siko kupendezea hivyo suti afu usiongee chochote. Kikweli hata mimi nitajisikia vibaya, my brother Ibra. So nimkaribishe brother, zungumza mawili matatu, akaribishe ndugu zake, na kama ana lolote la kusema mbele yenu basi azungumze huku tukiwa tunamsubiria rasmi The Father. Yes, Ibra, karibu sana brother.
Sasa hizi na imani mko poa, nimefurahi kuwaona. Nikiwa kama kijana mdogo, mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya Konde Music Worldwide. Ninayo furaha ya kupata vijana wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajadili kitu, ukiacha nao meneja mwanzo. So ni kitu kikubwa sana. Nashukuru sana management yangu kuongeza wasanii wenzangu ambao naweza nikakaa nao nikajoin nao kitu. So niseme asanteni sana, sina mengi ya kuongea. Asante sana.
Kwa ujumla sisi tuko tano Konde Music Worldwide, lakini mwenzetu sio mkazi wa Tanzania, sio mzaliwa wa Tanzania, ni mzaliwa wa Nigeria, Skills, na tungetamani tuwepo naye hapa lakini kutokana na sababu ambazo kila mtu anajua what's going on in the world right now, kikweli ikashindikana, lakini so far natamani sana awepo face to face na waandishi wa habari hivi, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari na maana anazungumza na Watanzania wote kwa ujumla.
So tutajaribu kujitahidi kadri iwezekanavyo ili tuhakikishe kwamba siku za karibuni basi Skales anafika hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia tutampeleka redio zetu pendwa za sehemu tofauti tofauti, redio za Mtwara, tutampeleka Jembe FM Mwanza, tutampeleka redio tofauti tofauti, kwa sababu anapozungumza na waandishi wa habari, anapozungumza na media, anazungumza na Watanzania. Ikiwezekana basi tumuombee hata kwa serikali apate Tanzania citizen kabisa, kwa sababu inawezekana na mapenzi ya dhati na Tanzania, lakini pia Tanzania inampenda. Na tumekuwa tukishuhudia nyimbo zake tofauti tofauti ambazo zimetoka zikifanya vizuri, ikiwemo Fire West, Oyoyo, Badman Love na nyingine nyingi tu. Ni mtu ambaye nimeanza kufanya naye kazi siku nyingi, tulianza kama rafiki, tukawa brothers, lakini mwisho siku tukawa partner na kufanya biashara hii ya pamoja, naye kujiunga rasmi katika Konde Music Worldwide. Kiukweli tutarajie kuona wasanii wengi Konde Music Worldwide kwa sababu tunaamini katika kushirikiana. Yaani kuwa na wasanii kuanzia 5 na kuendelea sio kwamba wewe una uwezo kwa afford ya wasanii. Tunaamini katika kusaidiana, tunaamini katika kuweka ndoto, tunaamini kwamba if you believe you can make it. Tunaamini katika mambo yote na tunaamini kabisa kwamba penye wengi pana Mungu. Siku mkilala na njaa basi Mwenyezi Mungu hajapangia mle. Siku mkipata basi atawapeni kingi mshibe. Na Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na uwezo wako. Kwa mkiwa wengi na maana Mungu atatoa kingi. So tutarajie kuona wasanii wengi kama alivyozungumza ndugu zangu hapa kwamba Konde Music World ni sehemu ambayo awali alichozungumza Boss Jembe hapa kwamba ni sehemu ambayo kwa moja ama nyingine tunasaidiana, tunakuza vipaji, tunakuzana wenyewe kwa wenyewe ili kesho kesho kila mtu aweze kuzi achieve ndoto zake na kuisaidia familia yake ya kimaskini, kwa sababu kama unavyojua wengi wetu familia zetu ni za kimaskini. Niko naomba security ya Konde Music Worldwide wanne, basi father anashuka hapo chini, basi japokuwa ana security wake, basi naomba mkamuongezee nguvu, kwa sababu umati mzima wa waandishi wa habari wanamsubiri father. Kwa security wanne kutoka Konde Music Worldwide, chap chap, ili tuendelee na ratiba.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.